Hii ni kwa ajili yako wewe unayejiuliza wapi utapata mizani za kisasa, yani za kidijitali, cherehani na mashine za kisasa. Hauna haja ya kuuliza tena, kwani Zuberi Mifuko ndio jibu lako. Tunauza mizani za kisasa jumla na rejareja. Mizani zetu ni za kidigitali na zile za analog, zinapima kuanzia kilogramu 40, 100, 155 na kilogramu 200 hadi tani 3. Pia tunauza viroba vya kinga njaa jumla na rejareja, pamoja na mazulia ya kila aina na vifungashio aina zote. Tunapatikana Nachingwea mjini, stendi ya zamani, mlango wa kuingilia mabasi, au tupigie simu namba 0719486687 au 0687654343. Nyote mnakaribishwa.
Ripoti za Alfa TV, tuko hospitali ya halmashauri ya wilaya Nachingwea kwenye kambi ya macho ya Mo Dewji Foundation ambayo imekuwa ikiendesha huduma hizi za matibabu ya macho. Tunaenda kuzungumza na wananchi ambao wameendelea kupata huduma hapa na tukiwa tunaamini wamepata huduma nyingi sana. Wananchi ambao wamepata huduma wana mengi ya kutueleza, na hawa hapa wanatueleza namna ambavyo wamejipatia huduma hizo.
Natokea kwenye halmashauri ya wilaya hii kwenye kijiji kimoja kinaitwa Chemchemu. Nimekuja hapa toka juzi tarehe 29. Nimepitia moti ambamo kuna vitengo vya kupatia huduma na huduma zao zimeenda vizuri kwa kweli. Kila sehemu nilikokuwa napitia nimehudumiwa vizuri, nashukuru sana. Kwa hiyo nilipata huduma ya kupasua kwenye jicho langu la kushoto, kichwa kunisumbua ni kinyama kwenye hilo jicho. Kwa hiyo jana asubuhi nikafanyiwa utafiti huo, nikapasuliwa, nikalazwa hiyo jana, nimeamka leo. Leo nimemalizia huduma zote, nimepata ruhusa, nimepata miwani. Nashukuru sana kampuni ya Mo Dewji kwa msaada huu. Naomba sana ikiwezekana mwakani urudi tena, maana kwa mfano mimi upande mmoja bado kuna tatizo kama linaendelea. Kwa hiyo utakaporudi tena najua upande mwingine nitakuwa nimemalizia. Asante sana kampuni ya Mo Dewji.
Kwa majina naitwa Bena Mchalo, mkazi wa Matangini. Kupitia serikali yetu tunamshukuru sana mfadhili Mo Dewji kwa kutuwezesha kupata huduma hizi. Kwa kweli huduma tumezipenda, huduma bora, tumepata huduma zote bure, chakula bure. Kwa kweli tunamshukuru sana, aendelee na moyo huo. Mwenyezi Mungu ambariki na amzidishie.
Kwa majina naitwa Amanda Mpunga, nimetokea eneo la hospitali Camp. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata huduma ya macho. Kwanza tunashukuru serikali, salamu zimfikie Mama Samia kwa kutuwezesha sisi wananchi Wanachingwea kuja kutupatia huduma hii ya matibabu ya macho, kwa sababu watu wengi wanateseka sana kutokana na kutokuwa na pesa za kuweza kujitibu. Kwa hiyo tunashukuru sana kuja kututembelea na kutupatia huduma hii. Pia napenda kumshukuru mfadhili ambaye ametuletea matibabu haya Mo Dewji, kutokana na kuangalia wananchi jinsi wanavyonani kujitolea ili kuja kutupatia matibabu. Kwa hiyo tunaomba waendelee au aendelee kutuwezesha katika sehemu mbalimbali, kwa sababu matatizo hayapa katika sehemu ya Nachingwea tu, maeneo mengi. Sasa kwa kuwa Nachingwea ameanza, basi mnaomba muendelee kuweka taratibu za kututembelea kuja kupata matibabu.
Kwa upande wake Bi Hamina Ramadhani ambaye ni program coordinator wa huduma hizi ambazo zinaendelea kutolewa hapa, naye amekuwa na haya ya kutueleza kwa mujibu wa siku tatu hizi ambazo wameendelea kutoa huduma hizi hapa.
Mimi naitwa Amina Ramadhani, ni mratibu wa zoezi hili la kambi ya macho ambalo limefanyika kwa siku ya leo. Ni siku ya tatu, tumeanza tangu tarehe 29, tarehe 30 na leo ndio siku ya tatu ya kambi yetu ya macho, ambalo zoezi hili linafanyika kwenye hospitali ya wilaya halmashauri ya Nachingwea. Kambi hii ya macho imeletwa kwa ufadhili wa Mo Dewji Foundation na mimi ni program coordinator wa Mo Dewji Foundation. Na kwenye kambi za macho tunapoenda, maana hii itakuwa kambi yetu ya tano kwa mwaka 2024, lakini mpaka sasa tumeshafanya kambi sita, kwa sababu mwaka 2023 tulifanya kambi moja Singida. Kwa zote kwa mpaka sasa tutakuwa na kambi sita, lakini kwa 2024 hii itakuwa kambi yetu ya Ya tano, na lengo letu ni kupima wagonjwa 1000 kwa siku, lakini kwenye kambi hii siku ya kwanza tumepima wagonjwa 1840, lakini siku ya pili kwa maana tarehe 30 tumeweza kuona au kuhudumia wagonjwa 1454. Kwa hiyo jumla ya wagonjwa 3294 kwa siku mbili, kwa maana tarehe 29 na tarehe 30 ya mwezi wa 7 2024 tumeweza kuvuka lengo letu la wagonjwa 3000.